Mtazamaji wa ZamaradiTV, katika mizunguko yetu pia hapa ndani ya mall, bahati nzuri tumekutana na Bi jamani SABAHA SALUMU, tumekutana naye hapa. Tunataka tuzungumze naye tu mara chache. Tumekuwa tukimwona mara nyingi sana kwenye mikutano mingi ya uzinduzi wa miradi ya ZSSF. Yeye kama mdau, kwanza habari yako mama?
Nzuri.
Nimekuwa nikikuona sana mara nyingi unashiriki kwenye ufunguzi wa miradi mbalimbali ya ZSSF. So far una kitu gani cha kuongea?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake. Pili ni pongezi zangu za dhati kwa bodi yote ya NZSSF, kwa kubwa na wadogo, kwa ushirikiano wao na mapenzi yao pamoja na MD Sabra Issa Machano. Nawapongeza kwa juhudi zao na maarifa, na Mwenyezi Mungu kawapa nguvu na umoja. Hili jengo si mchezo. Na mimi pia ni mpenzi wa NZSSF. Insha Allah nasema walipo nipo na mimi nipo.
Walipo Sabra kama mwanamke na wewe kama mwanamke, unazungumziaje yale mafanikio ambayo Sabra amekuwa akiyafanya yeye kwa kuongoza timu yake nzima kufikia mafanikio haya ambayo leo tunayashuhudia waziwazi hapa? Una kitu gani cha kuongea kwa Sabra?
Kwanza nampongeza Mwenyezi Mungu amjalie kheri na baraka, Mwenyezi Mungu ampe moyo, Mwenyezi Mungu ampe subra, kwa sababu jambo kama hili mpaka kuwa na wenzio mkashikamana si maskhara. Nampongeza na namuombea Mungu azidi kuendelea, na walokuwa nyuma yake wafatishe nyendo zake anazozifanya Sabra, na wao, ili jambo hili liongezeke zaidi na zaidi na zaidi, ubunifu uzidi, hili leo, kesho lengine, kesho kutwa lengine, wazidi kufanikisha.
Sawa, mimi nakushukuru sana, na kama ulikuwa ufahamu, huu ni moja ya malegend wa muziki wa mwambao wa Pwani. Tuachie na kionjo kidogo tu.
Si wa kwanza mimi kupewa, wengi wamejaliwa. Si wa kwanza mimi kupewa, wengi wamejaliwa. Asanteni.